Somo letu ni kutazama kaburi, kwenda kutazama kaburi. Sasa nachotaka kusema ni nini hapa? Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Walikwenda kutazama kwa kaburi kwa sababu gani? Kwa sababu walijua ndani ya kaburi kuna mtu amewekwa ndani ya kaburi. Kwa walienda kutazama kaburi wakijua ndani ya kaburi kuna mtu. Walienda kutazama kaburi kwa sababu walijua kuna mtu aliteswa, kuna mtu alizikwa na baadaye akafufuliwa, baadaye akawekewa jiwe. Sasa sikiliza kwa makini. Ninapozungumza kwa habari ya walikwenda kutazama kaburi ama kwenda kutazama kaburi, kuna watu leo wamekutengenezea shida, na ile shida waliokutengenezea imegeuka kuwa kama senema. Yaani watu wanakuangalia kwamba je, uko kwenye ile shida bado? Uko kwenye ile shida bado? Kwa hiyo wamekuja kukitazama kaburi lako, wamekuja kutazama shida yako, wamekuja kutazama mapito yako, wamekuja kutazama maisha yako, wamekuja kutazama ndoa yako, wamekuja kutazama maisha yako yanaendaje. Kwa hiyo wamekuja kukutazama. Kwa hiyo somo kutazama kaburi. Somo kutazama kaburi. Tunazungumzia kutazama kaburi, lakini ndani ya kutazama kaburi kuna kufufuliwa. Ndani ya kutazama kaburi kuna kufufuliwa. Sasa hawa watu ama hawa wamama walienda kutazama kaburi, na walienda kutazama kaburi kwa sababu moja, kwa sababu walijua ndani ya kaburi yuko aliyezikwa. Na leo kuna watu wanakupigia simu si kwa sababu wanataka kujua unaendeleaje. Wanataka kujua umetoka uko kwenye ile shida umefikia kiwango gani? Yaani shida ulio nayo, mapito ulio nayo, umevuka kiwango gani? Kwa hiyo wanakuja kukutazama, lakini kwa lengo la kujua maendeleo yako ni nini ndani ya shida waliokutengenezea. Kwa sababu Yesu alipozikwa, wale wamama Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi, si kumtazama Yesu. Walienda kutazama kaburi, ambapo hiyo kaburi Yesu ndo aliwekwa humo. Maana yake kuna watu leo wanakuja kutazama matatizo yako, si kukutazama wewe. Wamekuja kutazama shida yako, wamekuja kutazama mafarakano yaliyoko kwenye ndoa yako, wamekuja kutazama kwamba je, unaendeleaje? Kwa hawakuja kukutazama wewe, wamekuja kutazama shida yako, wamekuja kutazama shida yako. Sasa hawa watu kwa sababu wanajua una shida, wanakuja kwa lengo la kutazama shida yako. Yamkini wamekupitisha kwenye mapito magumu, lakini ndani yao wana hila ya kukutazama kwenye shida yao, kwenye shida yako. Kwa wamekuja kutazama shida, si kukutazama wewe, si kukuangalia wewe, si kukuangalia wewe unaendeleaje, ila wamekuja kutazama shida. Angalia, anasema hivi, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Ndio maana nasema somo letu kulitazama kaburi, kulitazama kaburi. Maanake walikwenda kulitazama kaburi, si kumtazama Yesu. Walikwenda. Sikiliza mstari wa pili. Ehe. Baadaye nini kilitokea? Anasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Sikiliza kwa makini. Walikwenda kutazama kaburi, lakini wakati walikwenda kutazama kaburi, natazama palikuwa na tetemeko. Na mimi nakuambia, wamekuja kukutazama kwenye mapito, Wanaangalia Tanzania, nini kinatokea? Wanatazama Afrika, nini kinatokea? Wanatazama kwa fulani, nini kinatokea? Lakini na taarifa njema kwako, wakati wanakuja kukutazama, Mungu atakuletea tetemeko. Tetemeko litakuja la kukutoa kwenye eneo unalolikalia, kwenye eneo la biashara yako. Kama walikuja kukutazama, kama madeni yameondoka au umefilisika, haijalishi, lakini Mungu ana majibu, ana njia ya kukupelekea tetemeko la kupasua miamba ili utoke. Waliokuja kukutazama kwenye kaburi lako, waliokuja kukutazama kwenye mapito yako, waliokuja kukutazama kwenye mapito na vita ulio nayo, wasikuone kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Mungu anatamani sana, anatamani sana akutendee muujiza, na ni maombi yangu Mungu akutendee muujiza, Mungu akutendee muujiza. Sasa angalia, anasema Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Sasa sikiliza, wamekwenda kulitazama kaburi. Ehe, kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko la nchi. Kwa hiyo kulikuwa na tetemeko la nchi. Hii tetemeko la nchi ilikuwa ni taarifa ya Yesu kutoka ndani ya kaburi. Wao wanaenda kutazama kaburi, wao wamekuja kukutazama wewe, kama umekufa, kama umezikwa, kama umeoza, kama umekataliwa, kama umeonewa, kama umetengwa, hauna msaada, kodi ya nyumba umefukuzwa, hauna kazi, watakutana na tetemeko, na malaika atalikalia jiwe hilo. Na atakapolikalia jiwe hilo, habari njema ni kwamba malaika atawaambia hayuko kaburini, ameenda kutangulia Galilaya. Hayuko kaburini, ameenda kutazama, ameenda kusalimia ndugu zake. Hayuko kaburini, yuko kwenye biashara yake. Hayuko nyumbani tena, si mama wa nyumbani tena, si mkaaji wa nyumbani tena, si mbea tena, si mlagai tena, hana hila tena, amebadilika. Kwa hiyo utashangaa kiwango ambacho Mungu ataachilia neema ya upendeleo kwako, neema ya upendeleo na neema ya mabadiliko kwako. Kwa nini? Kwa sababu wamekuja kukutazama ukiwa kwenye shida. Ashukuriwe Mungu anayeviringisha, anayekuletea tetemeko na kuviringisha jiwe lililokukalia, na lile jiwe lililokukalia malaika atalikalia na kuliondoa na kutoa habari yako njema kwamba najua mnamtafuta Paskali mliyemzika, ninajua mnamtafuta fulani mliyemuua, mliyemfilisi, mliyempeleka kwa mganga, lakini hayuko. Yuko amejenga nyumba yake, yuko kwenye utumishi wake. Bwana amemwinua, Bwana amembadilisha. Watasema, kwani hujamwona sasa hivi? Amepita, ameingia kwenye nyumba yake. Kwa nini? Malaika ataikalia jiwe, na akilikalia jiwe atatoa habari njema kwamba hauko kwenye shida, kwamba hauko kwenye mateso, kwamba hauko kwenye msiba, kwamba hauko kwenye huzuni. Na mimi nakuambia ya kwamba usiogope, jipe moyo mkuu, utashinda na zaidi ya kushinda, maana wamekuja kulitazama kaburi lako, lakini ashukuriwe Mungu, tetemeko limekuja, vijiwe limeviringishwa, malaika amelikalia lile jiwe, na alipolikalia lile jiwe lililowekwa kwenye shimo walilokuchimbia, kwenye kaburi waliokuzika, sasa malaika amelikalia hilo jiwe, na anakuambia au anawaambia adui zako kwamba hayuko kaburini, hayuko kwenye shida, hayuko kwenye mateso, hayuko kwenye taabu. Na mimi nakutia moyo, hauko kwenye hiyo shida ulio nayo. Jipe moyo mkuu mwanangu, utashinda, asema Bwana wa majeshi. Japokuwa unapita kwenye vita, japokuwa unapita kwenye mapito, lakini nakuombea Mungu akupeleke katika viwango vipya vya maisha katika jina la Yesu. Amen.